So tukiachana na Wise tunakutana tena na mweusi Lord Eyez baada ya kutoa EP yake mpya na ya kwanza akiwa kama solo artist, EP ambayo inafahamika kwa jina la ABCD. Leo kwenye Refresh amekuja kutuchana mapokezi ya EP hiyo hapo yako vipi?
ABCD the EP kwa kweli imefungua geti, imefungua milango mingi ya Lord Eyez kama Lord Eyez, na watu ni kwamba kitu walichonionyesha ni kwamba walikuwa wanasubiri sana hichi kitu na wamemisi kumuona Lord Eyez akiachia kazi zake mwenyewe, Lord Eyez akiwa kwenye stage mwenyewe, Lord Eyez akifanya kazi za Lord Eyez. Sio kwamba nini, weusi in my blood veins bila shaka, ila tera Lord Eyez is coming for ya. Yeah, that's what's up. So ABCD, I salute. Watu wakae tayari na deluxe edition, then mbupu juu ya mbupu. Yeah.
Unyama sana, na tunategemea video zitakuwa ngapi kwenye EP?
EP kama nilivyowaambia na shoot EP yote, kwa hiyo tutegemea tu video baada ya video. Kama hivyo umeona nazungumza, video tayari imetoka, nipa kagepu tu kadogo na dondosha jingine. Yeah.
So far una namba sasa watu wangapi wamesikiliza, na tunaona watu kama Boomplay na watu wengine huwa wana stream, wana print out kuonesha kazi zako zimesikilizwa kiasi gani kwa muda gani. Tunataka tuipime labda EP na ukubwa na namba ambazo watu wamezisikiliza online.
So far unajua Lord Eyez alikuwa mdogo sana kwenye digital platforms, lakini EP imeonyesha ni namna gani namba zangu zinakimbia speed. Kama Boomplay ile exclusive niliwapa, namba zangu zimepanda, mitonyo naanza kukusanya. Audiomack inayoongoza ni Fina, inafuata Free Remix, nazungumza Free Original, then Marashi, then ABCD. Kwa hiyo zote zinafanya vizuri na mtaani nazisikia, na pia mapokezi ya watu. Unajua Lord Eyez sio artist wa kumjudge kupitia views. Hapana, Lord Eyez ni mtu ambaye anauza, it's a brand name, ni mtu ambaye najisikia kuitetea hip hop. Kwa hiyo niko kitaani na watu niliowafanya kwa ajili yao kila siku wanaipokea na kunipongeza. So pia mimi najipongeza na nawaambia more to come. Yani ndo nimefungua geti, bado sijakasirika, natafuta hasira bado, nazitafuta hasira. Ukitaka kukataa drugs, kataa kwanza PPT. Chochote utapata, yes, ukija kwangu utapewa unachotaka, but kwangu napewa free.
Lakini pia Lord Eyez amewajibu walimwengu wanaosema kuwa mzee wetu ana namba chache sana, yani views, streams, plays kwenye digital platforms ni chache sana.
Lord Eyez kama brand sitegemei tu digital na biashara nyingi, ndio maana unaona ama entrepreneur, au sio? Umeona nimefanya show ya upepo pale. Hip hop lini umemwona mwana hip hop kafanya shughuli kama ile? Kwa hiyo mimi nategemea biashara ya music kama biashara nzima, sio tu digital, ingawa digital ndio dunia ilipo sawa huu. Kwa hiyo mimi nategemea makubwa sana kwenye digital. Bado sijakamilisha michakato yangu hadi nianze kulalamika ama hadi nianze kudai pesa. Pesa inayoingia na naridhika, manake na monitor watu naofanya nao kazi na waamini. Na Lord Eyez sio kuhusu pesa tu. Lord Eyez hapa anatetea muziki kwa ujumla na naunganisha watu kupitia hip hop na nasimamia hip hop, nairudisha hip hop pale. Ndio maana unasikia namba moja kama Free Remix, umeiona audio inapambana na mavideo, inaingia mpaka namba 12, 13 trending bila mamluki. Siku ile nimepewa pongezi na watu naoamini kama Farid Kubanda, nimepewa pongezi na Ambwene Yesaya, nimepewa pongezi na China Korawara na Makini na Cheese and Brain. Nimepewa pongezi na watu wengi ambao nawaheshimu kwenye industry na kwa kile kitu nilichofanya. Kwangu mimi nilikuwa nimefanya tu kama nimeamua tu, unajua tera Lord Eyez akiamua inakuwa, akisema inakuwa. Kwa hiyo ogopeni sana nikisema, na mimi je naogopa kusema, baraka nikisema inakuwa tu. Ndio wengine wana namba nyingi, lakini pia hatujui kuhusu marobot. Sisi tuna real numbers. Kwa hiyo ndio maana hatuna wengi na zinapanda kila siku. Unajua fame ya usiku mmoja it won't last, lakini fame it's a process. Huu mwaka 2023 kitaalam tu ni wa kwangu.
Kabisa. Na wala haushtushwi na maneno yao wanaosema kwamba digital eti ya wana haikuvunji moyo.
Mimi wala hata sisikilizi, yani kwanza sisikilizi, yani hizo sisikilizi. Agoloko wavuvi walali koko cheki jopo it's the reborn nyem naita mtoko. Rest in peace wale mnaosema hip hop haina soko.
Na kwenye free remix Lord Eyez amemshirikisha J Mo pamoja na Nikki Mbishi, na walimwengu hawana tatizo kabisa na J Mo kuwemo kwenye remix. Wanasema tatizo lipo kwa Nikki Mbishi, mtu ambaye kupitia kundi lao la Kikosi Kazi amekuwa akiwadisi sana Weusi na wamekuwa hawapatani kabisa. So wengi imekuwa inawatia mashaka, huenda Lord Eyez hafanyi kazi tena na Weusi.
Yes, kitaalamu Weusi wamenisifu kwa hizi movement zangu zote, na ile sifanyi kwa ajili ya Lord Eyez wala sifanyi kwa ajili ya Weusi, ile nafanya kwa ajili ya culture kama hip hop, kwamba ushindani wa muziki wa hip hop sio chuki wala sio vita, ni ushindani wa hewani. Unafahamu zile fujo zisizoumiza, kwamba tushindane hewani na tushindane kwa kazi, tushindane kwa ubunifu, tushindane kwa how we press and push hard kazi zetu ili zifike pale. Kitaalamu nikiangalia miaka ya nyuma naiona hip hop imetetereka sana, tumemechua weusi wenyewe na weusi wenyewe mishale mingi, lakini kwa sasa naiona hip hop inavyochanuka, wana wanakuja, na kimsingi nimewashirikisha Jmo na Nikki Mbishi kwa sababu nawakubali uwezo wao na wamenionyesha how professional they are kwenye kazi yangu, na hata wananchi wamefurahi. Unaangalia comments, si unajua unaangalia comments, kuna ngoma ziko trending namba 6, 7, 8, lakini comment 100, lakini ngoma iko trending namba ngapi huko? Comment 600, 800. Unajua how inagusaje watu, na ukiziangalia comment zote ni positive, hamna dislike hata moja. Unajisikia kama mtetezi wa hip hop, maana siwaoni watetezi wa hip hop. Kwa hiyo mimi nasimama pale sio tu kama Lord Eyez, kama culture, kama nembo, kama guide la rap, na guide rap, si ndio? Huku nikiwa terrorize ndani ya rap. Yeah.
Shida sisi tunaona shida kampuni ya Weusi na Nikki Mbishi kuhusika kwako wewe, sisi tunaona shida au zile zilikuwa biashara.
Mtakuwa mna shida nyie. Nyie mtakuwa mna shida, lakini mimi I did that for hip hop. Unajua hao ni hip hop brothers. Nikki Mbishi namchagua kama king wa skuli yao, namchagua kama king wa Lunduno, kama king wa tamaduni, kama king wa kikosi kazi.
Wisi hiyo labda inaweza kaa inamkata Joh Makini.
I'm Kati Makini. Makini knows me well. Makini is my G. Makini is my brother. And I stand for hip hop. You know what I'm saying? I am hip hop. Sijifanyi wala sijifanyishi. Na huwa sipangiwi.
Sawa, so far kwa hatua hii uliofanya mimi nikupongeze, nipe 5 kumfanya Nikki naye Mbishi awe sehemu au familia ya weusi, maana kufanya mgoma na mweusi,
Tano baba. Awe sehemu ama movement. Hii ni movement nimekwambia, sio kwamba nafanya kwa ajili ya Lord Eyez, hapana. Hii ni movement kama watetezi wa hip hop, kama wasimamizi wa hip hop, na hip hop itasimama kwa mikono na miguu hiyo na vichwa hivyo. Free from viswaswadu, takataka, mixa ni shaka. Weusi in my blood veins bila shaka. God did it bila kwenda Maka. In the range na matera we free. Head us high. I know you see. Oof. Terror.
mzee wa kuterrorize.
Ndio terrorism jamani. Oh.
Uf.
Oof.
Santana, Davis Sportwear, Kariakoo. Vitambaa vinapatikana Esma Dangote, poaji ni Daiso Stores Mitumba pale mitaa ya ustawi wa jamii opposite. Kama ni mwingi David Sportwear Kariakoo, follow Instagram David Sportwear.